Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Wadau wa elimu jijini Arusha wameunga mkono mapendekezo ya uboreshaji wa mitaala ya elimu inayotarajiwa kufanyika nchini na kusema kuwa yataleta mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu na maendeleo ya nchi, kwani vijana wanaohitimu katika madaraja mbalimbali wataweza kuwa na ujuzi utakaowasaidia kujiajiri na kuajiriwa. Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Gambo amesema elimu inayotolewa nchini hivi sasa imekuwa na changamoto kubwa kwa wahitimu, kwani imekuwa ni ya nadharia kuliko vitendo, hali ambayo inawajengea vijana wahitimu katika shule na vyuo kulazimika kuajiriwa tu.
Kwenye upande wa elimu nimesema nije kwa sababu naamini ili tuwe na taifa bora zaidi lazima tuwekeze sana kwenye elimu. Lazima tuweke msisitizo kwenye elimu. Lazima tuangalie ni namna gani tunaandaa watoto ili kuja kuwa viongozi wa kesho wa taifa hili, ili kuja kuwa mainjinia, kuwa madaktari, kuwa wataalamu wa sekta mbalimbali, tuweze kuisaidia nchi yetu hii iweze kusonga mbele na tuweze kuwa na taifa bora
kama ambavyo wazee wetu wamekuwa
wanatuasa wakati wote. Elimu ni ufunguo wa maisha. Tunasema elimu ni kama master key. Ukiwa na elimu unaweza ukafungua mlango wote, ukaingia mahali popote na ukapambana na hali yako, ukapambana pia na hali ya maisha. Nimefurahi pia kuona kwenye risala yenu mmezungumzia mabadiliko ambayo yanataka kufanywa na nchi yetu kwenye upande wa elimu, namna ambayo nataka mfanye mapinduzi, kwa sababu tumekuwa na elimu ambayo mtu akimaliza darasa la 7 hana kitu kinachoweza kumpa ujuzi ili aweze kutoa mchango kwenye taifa lake. Anapomaliza kidato cha 4 ni hivyo hivyo, na kidato cha 6 ni hivyo hivyo. Anaweza akawa anajua hesabu vizuri, amekariri vizuri masomo ya sayansi, lakini ukimpeleka duniani anakosa kitu cha kufanya cha tofauti ambacho kinampatia ujuzi kwenye masuala mbalimbali. Kwa mchakato tulionao kama taifa kuhakikisha kwamba tunapitia upya mtaala wetu wa elimu ili mwisho wa siku tuwe na elimu ambayo inampa nafasi mwanafunzi kuweza kujitegemea, kuweza kujiajiri na kuweza pia kufanya mambo mazuri zaidi. Nadhani ni mchakato mzuri sana. Kwa tusikimbizane tu na elimu ya kuwa na degree moja, kuwa na degree mbili ambazo haziongezi thamani kwenye maisha ya taifa letu, lakini pia na maeneo yetu ambayo tunayafanyia kazi. Kwa hiyo mchakato wa kufanya tathmini ili mwisho wa siku tuweze kuwa na utaratibu mzuri zaidi wa kuwa na wanafunzi ambao watakwenda kuongeza value kwenye maisha yetu sisi kama Watanzania na taifa letu kama Tanzania ni jambo kubwa na ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo niwapongeze sana wenzetu wa Royal kwa maelezo yenu kwamba mmejipanga kujialign ili kuhakikisha kwamba mnashirikiana na serikali ili mwisho wa siku muweze kuwa na utaratibu mzuri zaidi wa kuweza kutoa elimu ambayo itakuwa na tija kwa watu wetu, lakini pia na kwa taifa letu. Lakini waombe wazazi pia tuwe na utaratibu unaoeleweka wa kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu sana watoto wetu. Tuwe karibu na walimu wao ambao wanakaa na wanafunzi hao kwa muda mrefu. Tuwe karibu pia na watoto wenyewe. Mtoto wako akirudi nyumbani, ukimuuliza mzazi mara ya mwisho umekaa lini na mtoto wako, ukamuuliza maendeleo yake ya taaluma, ukamuuliza anaendeleaje na shule, ukamuuliza ana changamoto gani, ili mwisho wa siku wewe kama mzazi upate nafasi ya kuweza kumsaidia zaidi mtoto wako. Ninasema hivyo kwa sababu sasa hivi kumekuwa na changamoto nyingi sana. Dunia imeharibika, dunia imebadilika. Matumizi haya ya social media yamekwenda kutumika vibaya kwenye baadhi ya maeneo. Badala ya wanafunzi kujifunza vitu vizuri, wanakuja kujifunza masuala ambayo hayawasaidii katika taifa lao, lakini hata wao wenyewe katika malezi na makuzi yao.
Naye mwalimu wa shule ya msingi ya Royal amesema kwamba shule hiyo kwa kutambua changamoto ya ajira nchini imekuwa ikiwajengea misingi mizuri ya kitaaluma wanafunzi wa shule hiyo ili waweze kujiajiri.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mkazo huu niliousema katika kuimarisha msingi wa kitaaluma tangu awali, shule yetu pia ni muumini mkubwa tu wa mapendekezo mapya ya uboreshaji wa mitaala nchini. Tunaona matunda makubwa yanaweza yakatoka endapo yaliyoandikwa kwenye makaratasi yatakuwa na utekelezaji unaostahili. Yapo machache yanayotuvutia. Kati ya hayo ni proposition ya kuwa na miaka 10 ya compulsory education Tunahisi kwamba baadhi ya watoto wetu wanatoka katika mfumo wa elimu wakati bado hawajawa na zile muscles, intestinal fortitude to face the world. Kwa hiyo tunahisi kwamba proposition ya kuwaweka zaidi shuleni kwa miaka 10 ni proposition nzuri, lakini pia tunafurahia sana kuona kwamba katika hiyo miaka 10 ambao watabaki, baada ya miaka ile 6 ya awali wanafunzi watakuwa wana fursa ya kujifunza amali mbalimbali kutokana na mafanikio yao, lakini pia kutokana na chaguzi zao. Kwa amali hapa tunamaanisha wanatoka na skills, tofauti na hapo awali kwamba mtoto akitoka darasa la 7 anakuwa hana skill ambayo anaweza kusema kwamba this is my skill that I acquired when I was in primary. Kwa hiyo sisi tunafurahia hilo, lakini sisi nadhani tulianza mapema hapa. Kama umeona kuna acrobats hapa ambao wanaweza wakaenda mahali wakafanya show wakalipwa. Tuna watoto wadogo ambao wana confidence, wanaweza wakasimama mbele ya watu wakajieleza. Sisi tuliamua kufanya hili baada ya kuona kuna ombwe katika mtaala huu uliopita katika nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, ninasema hili kwa sababu wewe una nafasi ya kutusemea sisi kama wananchi wa Arusha. Tunaona kama system ya elimu ina create job seekers, lakini tuna nafasi ya kubadili mtaala kwa namna ambayo badala ya ku create job seekers tunaweza tukatengeneza watu ambao wanaweza pia kutengeneza ajira.
Kwanza niwapongeze kwa matokeo mazuri. Kiukweli mgeni rasmi, shule ya Royal wanafanya vizuri na ninajivunia sana kwa sababu hata matokeo yao ya mwaka jana, yani A ni nyingi alafu B zilikuwa kama 4 5 hivi.
Makofi mengi mengi.
Tunakuaga na mitihani yetu ya wilaya. Kuna baadhi ya shule nyingine huwa wanakataa kufanya, lakini Royal hawana mgomo huo. Kwa hiyo mimi ninachowashukuru pia kwa namna nyingine pia wazazi, kwa sababu bila ushirikiano wa wazazi na walimu watoto hawawezi kufanya vizuri. Wazazi hao wanashirikiana vizuri na walimu, wanavyoitwa kwenye vikao wanakuja kwa wakati, yani wanapambana kufuatilia maendeleo ya watoto wao. Hata utoro katika shule ya Royal hakuna. Mimi ninachowaasa tu watoto hawa basi waendelee kufanya juhudi, waendelee kusoma, na vile vile wanapomaliza elimu hii, hapa sio kwamba ndio mwisho, hapa ni mwanzo. Huu ni mwanzo wa kutengeneza maisha yao.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676.